Mara ghafla huyu dogo anachezea mikofi kwa mtoto wa kishua, na mara ghafla huyu dogo anakuja kupewa mipesa kama yote. Basi huyu dogo yeye ana stress kinoma, unaambiwa. Anatembea barabarani akiwa anawaza hadi sio poa. Lakini hapa nyuma pana huyu dada wa kishua anakuja na gari na anapiga honi kinoma, lakini huyu bwana mdogo hasikii. Basi huyu dada wa kishua anakuja anamtia makofi kama yote bwana mdogo, lakini baadaye huyu dada wa kishua Fumi basi anakuja anakamata pesa za kutosha, unaambiwa anamgea Femi. Na basi bwana mdogo Femi anakuja kujikuta amempata huyu mtoto wa kishua. Kumbe huyu bwana mdogo Femi ana mbinu kinoma, unaambiwa, na kuna mchezo anamchezea huyu mtoto wa kishua. Mambo vipi? Mimi naitwa Roboti na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku zinavotoka. Lakini pia dondosha umbea wako kwenye comment, dondosha comment yako, changia hii topic ya leo. Eti tunafanyeje kusovu hii kitu? Huu mchele umechanganyikana na sukari. Je, tunafanyeje kusovu hii kitu? Dondosha umbea wako kwenye comment. Na lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti kupitia WhatsApp na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi filamu inaanza hapa mjengoni. Leo ni shamla shamla tu, yani watu wanavaibika kinoma, unaambiwa, na huu mjengo ni wa kishua hadi sio poa. Kumbe leo ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa huyu binti wa kishua kinoma, na huyu binti jina lake anaitwa Fumi. Basi raia wanampongeza kinoma huyu binti, ametimiza umri wa miaka 17, na baadaye binti anazama ndani kwa baba yake, na huyu mzee baba yake na binti anaitwa Chifu wa Diwale. Basi huyu mzee unaambiwa ana pesa mpaka anatamani kujiteka. Basi binti anakuja kumwambia baba kwa nini baba hajaenda pale chini kukata keki, lakini baba yuko bise kinoma, na baba anawaza pesa tu, na baba anaongea na simu, na hapa baba anaongea dili za pesa nyingi kinoma. Basi bibie Fumi anakasirika kinoma na anakuja hapa kwenye pati, anatimua watu wote waondoke, anasema pati imekwisha. Basi binti anakamata gari anaingia mtani, na huku mtani pana huyu dogo, basi maisha yamemchapa kinoma. Basi unaambiwa huyu dogo akiwa anatembea barabarani ana stress za dunia nzima, na huyu dogo jina lake anaitwa Femi. Basi hapa nyuma pana gari inakuja, basi bibi Fumi anapiga honi hadi sio poa, lakini huyu bwana mdogo Femi hasikii. Basi binti anatoka kwenye gari anamtia makofi kama yote Femi. Basi baadaye Femi anamwomba msamaha huyu dada Fumi kwamba huyu dogo Femi alikuwa na stress kinoma. Basi na baadaye huyu dada wa kishua Fumi akampa lifti bwana mdogo. Basi huko nyumbani kwa chifu wa Diwale anamtafuta binti yake kinoma, unaambiwa. Na huku binti wa kishua Fumi kampa lifti bwana mdogo Femi, na basi binti wa kishua naye anamweleza huyu bwana mdogo Femi kwamba leo binti amekuwa na siku mbaya kinoma. Basi hao wawili wakafarijiana na wakabadilishana namba, na basi ikawa unyama. Basi baadaye bibi Fumi anarejea nyumbani ushuani, na baba anamuuliza binti alikuwa wapi na kwa nini binti ameondoka hapa nyumbani bila kuaga. Basi bibi Fumi analalamika kinoma na anamwambia baba, we haujali kuhusiana na mimi. Basi binti anazama ndani. Siku inayofuata binti anakuja sebreni kwa mzee, amevaa kichupi tu unaambiwa. Basi huyu bilionea Diwale anamuuliza binti yangu umevaa nini? Lakini binti hajali wala cha nini, anamwambia baba, we ona tu unachotaka kuona. Basi baadaye bibi Fumi akazama chumbani, anakamata simu anampigia yule bwana mdogo Femi. Basi wanapiga stori kinoma. Oya, basi unaambiwa ilikuwa ni unyama hadi sio poa. Huyu mtoto wa kishua kampigia yule mwana magetoni, na baadaye bibi Fumi anamwambia huyu mwana, embu njoo hapa nyumbani kwetu ushuani. Basi kweli bwana mdogo Femi anafunga safari mpaka hapa ushuani kwa bibie, na bibie basi anamkumbatia bwana mdogo, wanafurahia kinoma. Na basi bwana mdogo Femi anafunga safari akiwa na huyu mtoto wa kishua, wanakuja mpaka magetoni kwa huyu bwana mdogo Femi, na hao wawili basi wanapiga stori kinoma, unaambiwa. Lakini huyu bwana mdogo Femi ana stress kinoma, na anamwelekeza huyu binti wa kishua kwamba huyu bwana mdogo baba yake ameshapoteza maisha. Basi binti akamwonea huruma kinoma. Basi huku ushuani kwa mzee Adiwale anamtafuta binti yake kinoma, unaambiwa. Anawaambia walinzi kama binti yake asiporudi basi hapa ndani kitanuka. Lakini kumbe huyu binti Fumi yupo kwa huyu bwana mdogo Femi, anaendelea kumfariji hapa magetoni. Na baadaye bibi Fumi anakuja kurejea nyumbani kwa baba, na basi baba anapiga makelele kinoma, na baba anamuuliza binti yake alikuwa wapi na kwa nini bibi Fumi Ondoka hapa ndani bila taarifa. Basi baba anakasirika kinoma, na baadaye baba anazama chumbani anahesabia pesa. Lakini ngoja, hizi pesa ilikuwa ni 800,000, lakini sasa hivi zipo 500,000. Basi baba anajiuliza hizi pesa zimeenda wapi? Na basi baba anakuja kwa Fumi binti yake anamuuliza, lakini binti anagoma, baba mimi nikuibiaje pesa? Hapana baba, mimi sijakuibia pesa yako. Basi baba akaona tu freshi, unyama, barida, 300,000 hata sio kitu kwangu, haina noma. Basi kumbe huyu mtoto wa kishua Fumi amekamata hii pesa, na bibi Fumi anakuja kumpa pesa za kutosha huyu bwana mdogo Femi. Basi Femi anashangaa kinoma, lakini huyu binti wa kishua anamwambia wewe usijali, we kamata hizo pesa. Basi binti wa kishua Fumi pamoja na huyu bwana mdogo Femi hapa magetoni walifurahia kinoma, unaambiwa wewe watoto wadogo, kelele ya kwanza kwa Femi yake eh? Basi hapa ndani wakawa wanaenjoy kinoma, unaambiwa. Lakini kumbe huku ushuani kwa baba yake na binti amemtuma moja kati ya kachero, na huyu kachero amekuja kumchunguza binti yake kaenda wapi, na huyu kachero amempiga picha binti na anakuja kumgea baba yake na binti, na baba yake na binti anaona kumbe huyu kijana ndiye ambaye anampelekea moto binti yake, kumbe huyu kijana ndiye ambaye anamdinya binti yake. Basi mzee ameshagundua kwamba huyu kijana ndiye ambaye anampelekea moto binti yake mpaka binti yake anachelewa kurudi nyumbani. Basi baadaye binti anarudi, baba anampigia kelele kinoma kwamba kwa nini binti alikuwa kwa huyu kijana, lakini binti hajali. Basi binti anazama ndani akiwa na rafiki yake, anasema kuna kijana anampenda kinoma, na huku Femi anapiga simu kinoma kwa bibi Fumi, lakini bibi Fumi hapokei. Na basi baadaye bwana mdogo Femi anaendelea kutazama picha za huyu binti hapa magetoni kwenye simu yake, na basi mara ghafla anakuja rafiki yake na Femi, na hawa wawili wanapiga stori, na basi Femi anamwambia mwanae, oya, nimepata huyu demu wa kishua, mwanangu huyu demu nampelekea moto, alafu huyu demu ananionga pesa kinoma, unaambiwa. Basi huku upande wa pili kwa bibi Fumi wa kishua, bibi Fumi anapenda kinoma kuwa msanii, na bibi Fumi anaendelea kuandika nyimbo zake akiwa hapa magetoni. Bibi Fumi anapenda kinoma kuwa msanii, na bibi Fumi anamweleza huyu rafiki yake, bibi Fumi yeye anapenda kinoma msiki, hata hataki shule. Basi baadaye binti anatoka, baba anamuuliza binti anaenda wapi, na binti Fumi anasema anaenda kwa rafiki yake. Bibi Fumi yeye anapenda kinoma rungu na yule bwana mdogo Femi, basi anataka kwenda kutembezewa rungu, unaambiwa. Basi binti anampigia simu bwana mdogo kabla hajaenda, lakini bwana mdogo hapokei simu. Kumbe bwana mdogo anatengeneza mbinu ya kumuibia pesa huyu binti Fumi wakiwa na rafiki yake. Basi baadaye dogo akajifanya kama anaumwa ili binti aje. Basi kweli baada ya Fumi kuja, huyu bwana mdogo Femi anajifanya kama anaumwa kinoma na inahitajika pesa kwa ajili ya Femi kupelekwa hospitali. Basi binti akarejea nyumbani kwa baba yake Ushuani, na binti anakomba mipesa kama yote, unaambiwa. Basi binti Fumi anakamata hizi pesa anakuja kumpa rafiki yake na huyu bwana mdogo Femi ili apelekwe hospitali. Kumbe Femi pamoja na huyu rafiki yake ni waongo, wanataka kumuibia huyu bibie, na bibie tayari ameshajaa kwenye mfumo. Basi Femi pamoja na rafiki yake wamepata hii mipesa magetoni, wanafurahia kinoma. Na basi binti amechelewa kurejea nyumbani kwa baba, na baba amekasirika kinoma. Basi baba anamtia binti Femi mikofi kama yote, unaambiwa. Basi binti yuko na rafiki yake ndani analia tu. Basi baadaye bibi Fumi akampigia bwana mdogo Femi, wanazungumza ili bibi Fumi afarijiwe na bwana mdogo Femi. Basi kweli baadaye bibi Fumi akafunga safari mpaka kwa bwana mdogo Femi, na bwana mdogo Femi anamfariji bibi Fumi, lakini dogo anaropoka kwamba tukamnyang'anye pesa baba yako, na binti Fumi akastuka, na bibi Fumi anasema kumbe ndio mpango yako. Basi bibi Fumi akaondoka, na bibi Fumi amekasirika kinoma, lakini bwana mdogo Femi akiwa na rafiki yake mipango yao ni kumuibia pesa baba yake na Fumi. Basi huyu binti Fumi amemmisi kinoma Femi, lakini Femi hapokei simu. Na basi baadaye Femi anakuja kukutana na Fumi, na Femi anamwambia Fumi, mimi nahitaji ramani ya pale nyumbani kwenu ili nije kumuibia pesa baba yako. Kama kweli unanipenda ni bora unipe ramani ili nije kumuibia pesa baba yako. Basi kweli huyu binti Fumi anampenda kinoma Femi, na binti Fumi akajikuta anatoa ramani ili huyu bwana mdogo Femi aende kumuibia pesa baba yake na Fumi, na hapo ndio pakawa patamu kinoma. Basi baadaye binti Fumi akarejea nyumbani, lakini binti Fumi ameshajua akina Femi si watu wazuri kwake. Basi binti Fumi anawaza kinoma, na baadaye binti Fumi akaamua kutengeneza ukaribu na huyu dada wa kazi, na baadaye binti Fumi anamsaidia kupika huyu dada wa kazi, wakati mara ya kwanza alikuwa anamdharau kinoma. Basi binti Fumi leo anapika chakula, Na kingine anakuja kumgea mlinzi. Sasa hivi binti Fumi amekuwa na tabia nzuri hadi sio poa. Sasa hivi binti Fumi amekuwa na tabia nzuri hadi utamtaka. Basi baadaye binti anazama chumbani kwa babake, na baada ya kuzama chumbani kwa baba kuna kitu anakuja kufungua anakiacha wazi. Basi baadaye binti anakuja kwa baba anampelekea juisi, na baba anashangaa binti yake amebadilika kinoma. Sasa hivi Fumi amekuwa na tabia nzuri hadi sio poa. Kuna nini? Kumbe binti ameshaongea na kina Femi waje kuiba pesa. Mara ghafla hapa mjengoni panavamiwa, wanakuja hawa majambazi wamevaa vinyago, na hawa majambazi hawacheki na yoyote yule. Basi majambazi wanamuuliza mzee pesa ziko wapi, la sivyo watamuua. Lazima mzee aseme pesa ziko wapi. Basi kweli mzee akaja kuonesha pesa hizi hapa, begi limejaa mipesa kinoma, unaambiwa. Basi majambazi wanaiba. Mara ghafla huyu jambazi akatoa kinyago, kumbe huyu jambazi ni huyu bwana mdogo Femi, na anamwambia baba yake na Fumi, unakumbuka ulichomfanyia baba yangu? Leo nimekuja kulipiza kisasi. Na mara ghafla huyu bwana mdogo Femi anakamata bunduki, anamlima huyu mzee Adiwale, anamlima bunduki kama zote, na huku milio inasikika. Basi binti Fumi anakimbilia kumwahi baba, na wa majambazi wa kina Femi wanakimbia hapa mjengoni. Basi binti anafika kwa baba, lakini tayari binti ameshachelewa. Huyu chifu tajiri Adiwale ameshapigwa bunduki kama zote, na huyu baba amepoteza maisha. Basi binti akiwa ana hasira kinoma anakuja kwa Femi, kwa nini Femi kamfanyia vile baba yake na Fumi? Na basi Femi anamweleza huyu bibi Fumi kilichotokea hapo zamani. Femi anamwambia huyu binti wa kishua, sikia Fumi nikwambie, baba yako alimdhulumu baba yangu. Ilikuwa hivi, mimi na baba yangu tulikuwa tuna wazo la kupiga pesa kinoma, lakini sisi tulikuwa hatuna mtaji. Basi mimi na baba yangu tukaja mjengoni kwa baba yako ili kumgia wazo la kutengeneza mamilioni, tufungue kampuni tupige pesa, na baba yako akalipokea ili wazo akakubali. Basi mimi na baba yangu tukarejea nyumbani, na baada ya kurejea nyumbani tukashangaa kwenye habari tayari magazeti yameshatangaza lile wazo la baba yangu, tayari baba yako ameshalitumia. Basi tulivyokuja mjengoni kwa baba yako kumuuliza kwa nini kafungua kampuni peke yake wakati sisi ndio tumempa wazo, basi baba yako mzee Adiwale akatufukuza, na baba yako alikuwa mkali kinoma. Na basi mimi na baba yangu tukarejea nyumbani, na baada ya kurejea nyumbani mzee wangu akawa ana presha kinoma, na baba akawa anaumwa kwa presha. Basi baba yangu alivyokuwa anaumwa presha, mimi ikabidi nifunge safari nije kwa baba yako mzee Adiwale nimueleze baba yako, lakini baba yako alinionyesha ukatili kinoma, na baba yako akanipa 100,000 tu nimpeleke baba hospitali. Lakini nilivyorejea nyumbani kwa baba, basi hali ya presha ya baba ilikuwa ni mbaya sana, na baadaye baba yangu akafa. Fumi, baba yangu alipoteza maisha kwa sababu ya baba yako mzee Adiwale, na mimi kuanzia siku hiyo nikapanga lazima kuja kulipiza kisasi kwa baba yako Adiwale, na ndio maana leo nimekuja kumpiga risasi baba yako na kumuibia pesa. Basi binti Fumi ameshajua ukweli, na baadaye Fumi anarejea nyumbani. Basi polisi wanakuja kumhoji Fumi nini ambacho kimetokea mpaka baba yake amekufa, lakini binti Fumi hataki kuambia ukweli polisi. Na basi maafisa wa polisi wanaotafuta kinoma wakina Femi wanakuja magetoni kwa akina Femi, polisi wanawakosa wakina Femi, kumbe wakina Femi wako huko baa wanakula bata. Mara ghafla polisi wanakuja kuwanasa. Basi Femi pamoja na marafiki zake wanakamatwa, na Femi baada ya kukamatwa akiwa kituoni hata awasi anamwambia polisi tayari lengo lake limeshatimia, tayari Femi ameshalipiza kisasi, na Femi anasema haogopi kwenda gerezani. Basi upande wa pili kwa bibi Fumi anaumia kinoma, tayari baba yake na Fumi ameshapoteza maisha. Bibi Fumi alikuwa anajaribu kumtetea Femi, lakini Femi ameshaeleza ukweli wote kituoni kwamba Femi ndiye ambaye amemuua baba yake na Fumi na kumuibia pesa ili kulipiza kisasi kwa kilichotokea. Basi baadaye binti Fumi anafarijiwa akiwa na rafiki yake huko magetoni. Tayari binti Fumi ameshampoteza baba yake, na huku Femi anasema anapelekwa gerezani, na Femi anasema hata hawasi. Na basi maandishi yanapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako, na hii ni time ya kusoma umbea wako kwenye komenti. Eti ikitokea umepanda daladala halafu kondakta akasahau kukudai nauli, je, utamkumbusha? Na komenti ya kwanza anaitwa Sauti Kali TZ, anasema uzuri huwa sipandi daladala. Kusema ukweli wa Mungu nina usafiri wangu. Niliwahi kupanda daladala siku moja kutoka Mwenge mpaka Kimara. Da, watu wanajamba hatari blendani kwenye daladala, wengine wananuka vijasho mara mishuzi, aise ni hatari sana. Haya, big time kwa komenti yako pia Sauti Kali TZ. Na huyu anaitwa Siombwa kutokea nchini Kenya. Anasema tu anawasalimu wote hapa chini kwenye comment na anaomba like zake pia. Big time kwake Siombwa. Na huyu anaitwa Yasini anasema mimi roboti navunga kama nimetoa. Big time kwake. Na huyu anaitwa Patrick Kabamba anasema tu roboti mambo vipi, mie nitalipa. Basi big time kwako Patrick Kabamba. Na huyu anaitwa Clara anasema mimi nitakimbia mbio sana my dear. Big time kwake. Na huyu anaitwa Fatima anasema hata mimi najisahaulisha pia. Na huyu anaitwa Farida anasema tu nipeni like zangu wa kwanza leo. Na huyu anaitwa Ali Hamisi anasema da Robotingwa na kukubali sana kaka yangu, movie inafunza sana kaka, na mimi naomba unisaidie siku moja utafute movie moja nzuri utumie jina langu la mimi na mpenzi wangu. Mimi naitwa Ali na mpenzi wangu anaitwa Zawadi. Du, ndio amekuwa hayo Ali. Haya, big time kwako. Na huyu anaitwa Kani Kelly anasema hapana siwezi. Na huyu anaitwa Kona Tatu anasema roboti hata konda anajua kuangalia matatizo ya watu, ila anakuwa ametoa sadaka tu. Big time kwako Kona Tatu. Na huyu anaitwa Salviana Mariam anasema siwezi kula haramu, namtafuta na mlipa hela zake. Big time kwake. Na huyu anaitwa Debora anasema ndio mimi nitampa. Big time kwako Debora. Na huyu anaitwa Shamima anasema tu mzuka mwanetu. Big time kwako Shamima. Na huyu anaitwa Justin Obedi anasema wamekosea sana kwenye hii movie. Justin Obedi, big time kwa komenti yako. Na huyu anaitwa Loveness pia anasema yani maswali yako basi sasa nimkumbushe ili iwaje. Big time kwako Loveness, kumbe ndio tabia zako. Na huyu anaitwa Choriga anasema tu mzuka mwenetu, mzuka pia Choriga. Na huyu anaitwa Justin Nano anasema ndio, ila wengine hawana shukurani, alitaka kuniibia waende nayo tu msee. Na huyu anaitwa Jessica anasema mimi namkumbusha kiukweli. Na huyu anaitwa Abwea anasema hapana, siwezi kumkumbusha. Na huyu anaitwa Esther Mda, big time kwa comment yako pia Esther Mda. Na huyu anaitwa Lucy anasema maisha ya chini ndiyo mazuri, mimi nayapenda sana. Big time kwa comment yako Lucy. Na huyu anaitwa Moka, big time kwa comment yako, anaweka tu hizo kopa. Fatuma pia anasema yeah, nitamkumbusha kwa sababu ni haki yake. Na huyu anaitwa Mwanamvua anasema simkumbushe Robotingwa. Na huyu anaitwa Nau Saudi anaweka tu hizo emoji za kucheka. Na huyu anaitwa Jackie Davis anasema hapana, sitomkumbusha. Na huyu anaitwa Ali Kahamba anasema simkumbushi, maana hata wewe ukisahau na ukashukia njiani, mbona waga warudi kukupa chinchi yako. Haya, big time kwako pia anaitwa Ali Kabamba. Na huyu anaitwa Abuya pia, comment yake ya pili anasema tu hapana, siwezi kumkumbusha. Na comment ya mwisho anaitwa Shapata anaweka tu hizo emoji za kucheka. Na huu ndio mwisho wa kusoma comment kwa siku ya leo. Lakini kama hujadondosha comment, dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment. Eti tunafanyeje kusovu hii kitu? Huu mchele umechanganyikana na sukari. Je, tunafanyeje kusovu hii kitu? Dondosha umbea wako kwenye comment. Na lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti kupitia WhatsApp na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na mimi naitwa Roboti na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap. Bye bye. I'm out here guys.